Mambo vipi mtazamaji wa UTV, ni kushukuru sana kwa kuchagua kuangalia Kidani. Mimi ni Sauda Hussein na leo niko na mwanamke wa kwanza kutengeneza mfumo wa kiteknolojia ambao unakusaidia wewe kufanya manunuzi ama matumizi na bado ukapata faida. Ni namna gani unapata faida hiyo na ni matumizi yapi ambayo yanapatikana katika mfumo huo? Nikuhakikishie kwamba ukisikiliza kipindi hiki siku ya leo, wewe ambaye unalia shida kila siku kwamba unatumia vitu vingi ama unatumia fedha nyingi kufanya matumizi yako na bado hakuna kitu unapata, basi kuanzia leo utaacha kabisa kusikitika kupitia hicho. Na hapa ndiko mahali pekee utapata hiyo connection. Unawahi kusikia kwamba ukileta mtu mmoja utapata faida? Basi hii ni ya ukweli na inafanya kazi kwa 100% na kuthibitishwa na serikali. Kwa hiyo nikusihi tafadhali usiondoke. Naam, tuko hapa na Mama Mia. Mambo za kwako?
Safi sana Chuda, nashukuru Mungu.
Watu wengi wanakujua kwa jina la Mama Mia Soko. Unafikiri kwa nini wanakujua kwa jina hilo na sio Doris?
Mimi kama mama napenda kuwa na maisha yangu binafsi tofauti na biashara. Kwa hiyo tulijitahidi kufanya branding kubwa, jina lizoeleke hilo masikioni kwa watu na pia watu wanaweza wakarelate nalo. Ni jina ambalo mtu ukisema Mama Mia, kila mtu anahisi kama nimeisikia. Kwa mtu anahisi iko karibu kuliko kusema Doris Male, mtu anaweza huyu ndo nani? Ni neno la Kiitaliano likimaanisha mama yangu.
Kwa nini uliamua kuita biashara yako Mama Yangu?
Ukiangalia mama kama value, yani kama thamani, ni mtu ambaye kwenye familia anataka kuhakikisha kila mtu amepata kitu chake. Mashati ni masafi, nyumba safi, chakula kiko vizuri, umeme upo, kila kitu kiko sawa. Ni value ya mama.
Wewe ni mwanamke wa kwanza ambaye umeanzisha mfumo wa kiteknolojia, tuseme ni mfumo pekee ulioko Tanzania kama sijakosea, unaweza ukanisahihisha.
Ndiyo, ni kweli kabisa.
Tuelezee namna ambavyo huo mfumo, kwanza kwa nini ulikuja na hilo wazo?
Kwanza kabisa mimi ni mtaalamu wa teknolojia. Nina degree ya computer science kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nilipata 2009. Kipindi hicho ilikuwa ni zamani sana kusema tuna mambo hata mobile applications na vitu vingine, ilikuwa ni ngumu. Na mawazo haya nilikuwa nayo toka chuo, lakini teknolojia ilikuwepo haijafikia huko muda huo. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni wazo ambalo nimeliatamia toka 2009. Lakini mbele 2018 ambapo nilikuwa na mtoto wangu wa tatu, nilikuwa na matumizi makubwa, kipato hakiendani na matumizi. Na mtoto ukiangalia daipa zake, maziwa, sijui nini, huwezi kucompromise hata na bei, unatakiwa tu kuhakikisha vipo. Sasa nikasema hivi, kwa nini nahangaika wakati toka 2009 tulikuwepo na wazo hili na sasa hivi teknolojia ipo, kwa nini tusifanye kitu? Kwa sababu mimi ninavyohangaika, kuna mama mwingine anahangaika sehemu, kuna mwingine tena anahangaika kutafuta kipato cha kuwekeza kwenye matumizi ya familia yake. Tukatafuta mifumo ambayo itatuwezesha sisi sasa kuwekeza kupitia yale matumizi. Sasa hicho ndo kilichonisababishia nikasema tutumie elimu yetu kuchukua mifumo ya huko duniani ifanye kazi kwa matumizi yetu ya kila siku.
Mapokeo yakoje kwanza wakati unaanzisha? Maanake teknolojia kwetu sisi ukizungumzia ni mambo magumu.
Ilichukua miezi 10 kupata kitu cha kwanza, tukakileta sokoni. Kwa hiyo kutokea mwezi wa pili 2018 mpaka kwenye mwezi wa 11 ndo tukaanza kusajili watu waingie kwenye mfumo. Lakini tulikuwa tunatoa kidogo kidogo kwa sababu hatukutaka kupeleka kitu sokoni ambacho watu watakikataa. Kwa hiyo tulipopata mfumo wa kwanza, nikahamisha ofisi Fire karibia na Kariakoo. Tukawa tunafanya kazi na wale watu wa Kariakoo kule, umoja wa wafanyabiashara wa Kariakoo, hiki utahitaji kifanyike nini, wanautest, tunapata majibu. Tukawa tunafanya na wafanyabiashara wa Ilala tena, vyakula vya kila siku. Kwa yale mawazo yao tunayakusanya, tunaenda tunayafanyia kazi. Tunatoa tena nyongeza za vitu. Hiyo 2019. 2020 tukahamia ofisi Masaki. Kwamba tushapata wale wauzaji wa kila siku wanataka nini, tumeshakiweka ndani. Tunataka wale wanunuaji sasa wanaonunua kila siku wanataka nini ndani. Kwa 2020 tulikuwa tunaangalia watumiaji wanataka nini. Tukafanya partnerships, mahusiano na kampuni zingine, tuongeze faida ndani ya wanachama wetu wa Mama Mia Soko. Tukasema kwamba mwanachama yote ule anayejiunga na Mama Mia Soko atapatiwa bima ya afya bure kwa familia yake nzima.
Kwa mtu anaona he, kumbe kuna faida. Kwa hiyo tukaanza kuangalia faida za watumiaji zikoje. Kwa hiyo tukaingia kwenye mikataba na kampuni za bima, tukaanza kutoa faida za bima ya afya kwa wanachama wetu. 2021 tukaongeza huduma za bill. Kwa hiyo tunalipia muda wa maongezi, TV subscriptions, tunalipia hizi za internet na vingine ndani ya mfumo. Na hapo hapo watu wengine wakasema matumizi mengine sisi tunayo ni ya mafuta kama petroli, hizi diesel. Tukaongeza kwenye mfumo matumizi ya watu kununua pia petrol stations, mafuta na vingine. Sasa hizo zote ukiongeza, hayo ni mahitaji ya watumiaji, tukayaingiza ndani. Wale wauza mafuta na wenyewe wanasema hatuwezi kutoa commission kama wanavyotoa maduka mengine, sisi tunaweza kupa labda shilingi 20 au 35 kwa kila lita. Kwa hiyo tukatengeneza mfumo tena huko. 2022 tuliitumia kuangalia masoko ya Afrika yakoje, sababu tumesha test huduma hapa Tanzania, tuna uwezo wa kupeleka nchi zingine. Kwa hiyo ndani ya Mama Mia Soko tukaongeza pesa zingine tena. Unaweza ukafanya manunuzi kwa Kenyan shillings, pesa ya Uganda, ya Rwanda, ya Zambia, Zimbabwe, Malawi na US dollars. Kwa nini? Tulikuja kupata fursa ya soko huru la Afrika. Tukapata mafundisho sana ya jinsi ya kufanya biashara kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Na tukaambiwa kinachohitajika kikubwa sana ni masoko ya kidigitali ili watu waweze kutambua bidhaa ziko wapi. Kwa hiyo na pale tukaongeza tena mafunzo ya soko huru la Afrika. Kwa hiyo 2022 tulitumia sana kuhakikisha tunaelewa soko la Afrika likoje, tusije tukalala tu hapa ndani alafu nje inakuwa shida. 2023 tulishiriki Intra Africa Trade Fair, ilikuwa Cairo. Tulishiriki kule na ITC ambapo tulipewa na vyeti vya kushiriki kwenye kusaidia biashara ziweze kutoa kuexport bidhaa zao. Kwa hiyo tukajifunza, kwa hiyo tuseme tumepitia kipindi cha mafunzo sana na tumeongeza faida na thamani kwenye mfumo wetu tunavyotoa. Hiyo yote ni katika kuwekeza kwamba Watanzania wanahitaji elimu zaidi kabla ya kutumia mfumo. Lakini pia tukafikia hatua 2024 tukaingia kwenye taasisi zingine za kimataifa ambapo kupitia FSD Africa wana program ya Bima Lab Africa, wanasaidia watu wanaobuni teknolojia zinazoenda kusaidia wanawake na vijana wakue. Tulishiriki 2024 na tukashinda kama Watanzania kutoka kwetu sisi watatu, na nilikuwa mwanamke wa pekee. 2024 hiyo hiyo tulishiriki kwenye shindano la Cook Fund Challenge, ile Innovation Challenge, ni shindano la ubunifu wa nishati safi. Disemba tukachaguliwa. Mwaka huu rais wetu Mama Samia alitupa zawadi kwenye ule mkutano wa nishati wa wakuu wa nchi wa Afrika wa nishati safi. Yes. Katika kupata ile zawadi, mchakato tulioupitia nyuma kuhakikisha kwamba teknolojia yetu, ubunifu wa biashara yetu ni sahihi na utawawezesha Watanzania wa kawaida kabisa kupata kipato ulikuwa ni mkubwa sana. Yaani wasimamishwa hapo, kuna panel ya majaji wanakuhoji kwa nini hiki, kwa nini kile, mpaka inapita pale ni kuonyesha kwamba tumeipambania vipi mfumo huu wa biashara mpaka kufikia hatua unapewa zawadi mbele ya marais. Lakini 2023 Disemba tulipata zawadi na recognition, tulitambulishwa na waziri wa biashara kipindi hicho alikuwepo Dr. Ashatu mbele ya mawaziri 26 wa Afrika kama Watanzania ambao tuna mfumo uliojitahidi kwenda nchi zingine. Maana tuko kwenye nchi 8 tofauti na watu wanaendelea kukua huko. Kwa hiyo kuna ile kwamba sio tena hofu kwamba hii haikubaliki ifanye nini, sio, kwa sababu tuna ushahidi wa vitu kufanyika. Na pia tumetengeneza mahusiano na mabenki kama bank partner ili waweze kuwakopesha wanachama wetu waweze kukuza mitaji yao. Ehe. Sasa imekuwa ni safari ndefu ya karibia miaka 7 sasa ya kutengeneza udhatiti na udhibiti wa biashara, na tukiwa tunaendeleza kukuza watumiaji wetu kidogo kidogo.
Huyu mfanyabiashara mdogo mdogo ambaye anauza karanga na vitumbua na chapati, ambao mimi kama Kidani ndio wanawake ambao wanawalenga hasa, namna gani ananufaika ama mfumo wake unafanyaje kazi kwake yeye ili yeye aweze kunufaika?
Asante. Yaani ni swali zuri sana kwa sababu sisi wenyewe tulilenga watu ambao hawana kipato.
Wanatafuta kipato sasa. Kila mtu ambaye hana kipato ana kitu kimoja, matumizi. Kwa ile hela aliyoachiwa nyumbani akiitumia ndani ya mfumo ndio uwekezaji wake. Yaani anachotakiwa tu kuambia watu wengine watumie kwa kununua kupitia wauzaji waliosajiliwa ndani ya mfumo. Wale wakinunua anapata hela. Kwa mfano, huyu mpika chapati anatengeneza package ya chapati 10. Chapati anauza 500 500. Chapati 10 ni 5,000. Mimi nachukua kwa ajili ya watoto nyumbani. Mwingine ana maandazi, nitapeleka package nyingine ya maandazi tofauti tofauti. Akiacha 5% au 10% kutoka kwenye ile 5,000, si anaacha shilingi 500 pale kama asante kwa kuniletea wateja. Chuda, hapa nikwambie sasa hivi unapika chapati, nikachukua chapati 10 ukaniambia kwamba nitakuachia shilingi 500, hainisaidii chochote ile 500. Ila ukiniambia kaniletee watu watakaonunua chapati 10, mimi nitakupa 500 kwa kila atakayenunua chapati 10. Nikileta watu 10 na 5,000. Umeona? Lakini zitaisha, si watakuja tena na tena na tena, kwa ile hela unaipata. Huwezi kufanya hiki kitu bila mfumo. Sasa Dachuda huko hapa tumeanza kukuuza chapati. Akatokea wapochi, akatokea wasaluni, wasaluni akampatia duka la madawa, duka la madawa akatoa nje ya nchi. Wale wako kule akakutana na mteja wake ana hela, labda anamiliki shule. Yule kila akilipia ada, hela zina flow hivi. Unaanza kutengeneza uchumi wa kidigitali, ndo tunavyoita kwamba ni uchumi wa kidigitali, kutoka kwa matumizi ya watu wengine na biashara za watu wengine ambazo huzifanyi wewe. Lakini kama una biashara yako na utaweka bidhaa yako, tuchukulie mfano mtu ana kibanda chake pale anauza gesi, unaweka ndani gesi, tuchukulie hata labda bado ni mtaji mkubwa sana, chukua tu unauza nywele, tena unapiga picha una post, sio hata za kwako, unaweka tu kwamba nikiuza nywele shilingi 15,000, naacha 10% hapo au 5, 15 unavyojisikia kutokana na faida zako. Kwa hiyo shilingi 1,500 itabakia kwenye mfumo. Mfumo utaishikilia 1,500 ugaie watu wengine moja kwa moja. Hivi hivi mtu binafsi na daftari huwezi.
Huwezi. Nataka bado kumrahisishia zaidi mtazamaji ambaye anatuangalia hivi sasa. Ni lazima mimi kuwa kwenye ule mfumo. Kwa mfano, mimi ni Sauda, nina labda kama ulivyosema nguo yangu nzuri, nimeenda kushona kwa fundi Aisha. Fundi Aisha wewe ukapenda. Kwa mimi nakwambia nenda kwa fundi Aisha. Ni lazima fundi Aisha awe kwenye mfumo au ni lazima mimi niwe kwenye mfumo ili hiyo faida ambayo unaizungumzia irudi kwangu?
Ni lazima wote wawe kwenye mfumo. Ili ni soko ambalo ni la wanachama tu. Ukiingia kwenye soko letu inakuuliza nani kakwambia kuhusu sisi. Ndio unajisajili, unawekwa, unaonyeshwa pale. Unakuwa na uwezo wa kuingia au kuuziwa. Tofauti moja nyingine kubwa ni kwamba ukiwa mwanachama ukishasajiliwa sio lazima hata uingie kwenye mfumo kununua. Yule muuzaji anaweza kukuuzia wewe. Huna haja ya kutumia huu mfumo. Tumemtoa mtumiaji moja kwa moja kwenye kuingia kwenye mtandao. Yule muuzaji ana uwezo wa kukuuzia ile oda yako. Kwa hiyo tunawatrain sana na kuwafundisha wauzaji jinsi ya kuwauzia wateja. Kwa ni lazima kila mtu awe kwenye mfumo ili tuweze kuzipata zile hesabu zote. Na kwa urahisi kabisa tunasema ndani ya Mama Mia Soko unaweza ukaingia kwa bei za wanachama sasa kwa mwaka. Mwaka wa kwanza ukaingia kwa 180,000, mwaka wa pili unalipia 80,000 tu. Sasa kwa kumrahisishia mtu wa kawaida kabisa kwamba mimi sina 180,000, nafanyeje? Mimi sina 380,000 ila naitaka hii package, nafanyeje? Watanzania wana swali la mchezo. Nasema nacheza mchezo 10,000 au nacheza mchezo 30,000. Da Sauda hapo unatoa 10,000. Alafu tunakwambia tuletee watu 10 watakaotoa 10,000 10,000 pia. Wewe utakuwa mwanachama wa Mama Mia Soko, alafu tunakupatia bure mtungi wa gesi wa kilo 6 wenye jiko lake kama zawadi yako, kuhakikisha swala la nishati safi kama sera ya taifa kwamba tuhame kutoka kwenye nishati chafu kwenda nishati safi, tunaigawa hiyo bure, inatoka kwa wauzaji wetu na pia katika hizi ubunifu tulioshinda unatusaidia sisi kuweza kufanya hivyo kwa wananchi.
Ni namna gani sasa umemgusa mkulima wa chini kabisa ambako unafikiri asilimia kubwa ya bidhaa zetu zinaanzia kwa hao wakulima wanalima ili waweze Kuwauzia kwa watu wa jumla na kadhalika. Mkulima yeye ananufaikaje? Na wenyewe ni lazima waingie kwenye mfumo wenu ili waweze kunufaika, kwa sababu wanafanya kazi kubwa sana huko vijijini na ni watu ambao, ni kundi ambalo tuseme tunalisahau.
Kwanza kabisa na yeye ni mtumiaji. Tukumbuke huu ni mfumo wa kuwekeza kupitia matumizi. Ana misimu. Hicho ndo kitu kigumu sana kuhusu wao. Sio kwamba kila siku ana hela. Yeye anasubiria msimu fulani auze ndo apate hela. Kwa hiyo source yake, yani kipato chake anakipata kwa misimu. Kwa hiyo huyu ndo mtu wa kwanza anatakiwa tumpatie mfumo ajiunge ili aanze kutengeneza kipato kwa njia zingine. Sababu watu wananunua muda wa maongezi kila mara. Watanunua mbolea, watanunua kile, lakini yeye mpaka aje kuuza ni msimu. Kwa hiyo tunamtengenezea njia za vipato vingine. Kwa hiyo ni muhimu sana awepo ndani. Lakini kingine, ukiwa unafanya kazi na wakulima, labda ni mkubwa, ni heri kufanya kazi na yule mtu anayenunua kutoka kwa wakulima, anauza kwa pamoja. Sasa tunauzaje? Je, tunachukua mzigo mkubwa unaenda kwa mnunuaji moja kwa moja mkubwa, au unaingia hapo sokoni tunachukulia sokoni kupeleka kwa mtu mmoja mmoja? Sababu tunafanya biashara kwa biashara na biashara kwa mlaji, ile B2B na B2C. Unaweza ukaamua kwamba vitunguu vyangu ninauza kuanzia tani fulani, ukaiset kwenye system, ndio hivyo. Mwingine sasa kuanzia kilo 1 iko mle mle ndani. Kwa yule anayeuza kilo reja reja ana uwezo wa kununua kutoka kwa muuzaji wa jumla mle mle ndani. Mnakuta mnafanya biashara kwa pamoja wote.
Okay. Na hakuna vigezo vyovyote vya mtu kuingia kwa maana ya standard ya bidhaa yake ama biashara yake?
Kwa kweli tunachukua kila mtu afu tunaenda tunaboreshana ndani kwa mafunzo. Nikupa mfano kama vijana tunaotumia Ilala. Wale wa mama sangia hata digitali kutumia hawajui kabisa, ila kupaki tu bidhaa zije vizuri nyumbani wanapaki vizuri sana. Kwa kuna kuwepo na mtu ambaye wana watoto wao wamemaliza form 4 anakuambia namtafutia kazi. Kwa tunamfundisha yule kijana wake jinsi ya kutumia mfumo. Akipokea oda anaenda kuzikusanya kwa wale wa mama. Yaani kwa sababu kuna kipindi mimi siwezi kumuingiza mama anayeuza nyanya peke yake. Dada Chuda hapo ukiagiza unaagiza nyanya, vitunguu, karoti, hoho, nyama, mchele, sijui nini. Kwa lazima kuwepo na mtu kati anayekusanya kutoka kwa watu wengine ili kukamilisha oda yako. Tukimweka yule mama peke yake pale anauza nyanya kwa mafungu peke yake, hawezi kukuletea nyanya nyumbani peke yake. Sababu oda yako ina kila kitu ndani. Kwa hiyo tunakuwa na oda za sokoni na oda za dukani. Kwa hiyo kuna kijana anayekusanya kutoka kwa wauzaji wote analeta. Sasa kwa uaminifu ambao tumeshautengeneza, kuna kipindi tunasema oda zinaletwa kwako, unakagua, umeridhika, ndio unalipia, anarudi anawalipa wale.
Okay.
Ehe. Kwamba utoe hela mwanzoni. Ukishafanya vile, yule anakuja kuingiza oda.
Kwa maana hiyo, kwa lugha rahisi ni kwamba kila mtu ana uwezo wa kuingia kwenye mfumo na akaanza kufanya matumizi ama kununua bidhaa na nini na kuwaambia wengine waingie ili yeye aendelee kunufaika.
Kabisa.
Na hakuna limit kwamba tunahitaji labda digital market yetu ni watu 100,000, baada ya hapo kuna limit?
Hapana, kwa sababu tunakuwa Afrika nzima. Tuna plani ya kuwa kwenye nchi 10 Afrika. Ehe, na tuna target ili soko huru la Afrika. Yaani tutakuwa kwenye kila nchi. Hii phase ya kwanza ni 10. Kwa hiyo tunategemea kwenye kila nchi tu tuna watumiaji milioni. Sasa hiyo ni target ya kila nchi tuliojiwekea sisi wenyewe, ila inaweza ikakua zaidi. Lakini kingine ni kwamba Dachuda, hii kazi yako unaofanya sasa hivi ukiiacha, amna mtoto wako atairithi. Ila akaunti ulizonazo ndani ya Mama Mia Soko zinarithika. Kitu pekee wanachotakiwa kuendelea kufanya ni kufanya matumizi tu za hizo akaunti. Kwa hiyo unafanya kazi sasa hivi, una network ya watu wengi, unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha wote wako. So unajuana nao. Hiyo ndio ubunifu pekee wa Mama Mia Soko, kwamba matumizi yako mtaji wako. Wekeza matumizi, shirikisha wengine, enjoy kipato endelevu. Saa ingine unajua tunaweza tukajitoa ufahamu kwa sababu una afya njema, uko vizuri. Na rafiki yangu mimi out of nowhere mume wake amepata kisukari, amepofuka. Ana watoto watatu, yeye ndo kashageuka ndo mlishe kila kitu. Yaani huyo ndo anaweza kukusimulia ni nini maana ya kupata kipato kingine nje ya kile unachokuwa unakitegemea. So kuna leo na kesho, hatuombeani mabaya, lakini kila familia imeguswa na kitu kama hiki. Unaweza ukapata mgonjwa wa muda mrefu ukasababisha uchumi wa familia wote ukaporomoka. Unafanyaje?
Okay. Na matumizi ya huwa hayasimami.
Haya kati kwanza yanaongezeka kipindi hicho, yanazidi. Sasa kipindi mimi napitia Shida sana 2018. Ndio kipindi ambacho nikakumbuka Mama Mia, akasema hivi kwa nini sifanyi? Kasa utadhani imepitishwa hii shida makusudi nikumbushe kwamba hata ukilala nyumbani hela ziwe zinaingia. Mimi na ushuhuda kwamba 2018 ile Disemba nilikuwa nimelala nyumbani nasikia simu inaita titi titi, baada ya muda tena titi, saa 6 usiku meseji za benki zinaingia, watu wanasajiliana hata siwajui. Sasa mimi hapo ni mwanzilishi. Nikaza, je, mtu mwingine ambaye anaifanya mwenyewe? Hii ndio maana ya kusema nalala naamka nimepata hela. Nimelala naamka nimepata, afu huzijui zimetoka wapi, kwa sababu unayeongea naye huwezi jua ataichukulia serious kiasi gani.
Umeamka maskini unaweka tajiri.
Kwa hiyo yani natamani ile tunaita dreadful feeling, ile hofu ya kushindwa kuhudumia familia wanayo wengi, emu wengine wasiipitie. Kwa hiyo tunatumia Mama Mia Soko kama zana ya kututoa kwenye hilo. Ndio ningependa watu wengi waione kama hivyo, sio ya fulani ndio tajiri ya nino, kila mtu.
Okay. Ni vitu gani ambavyo unajivunia mpaka hivi sasa? Yaani mafanikio ambayo umeyapata kupitia Mama Mia Soko?
Kwanza kabisa niseme watoto wangu wamekuwa wanajivunia mimi sana. Wanasema mama, unafanya kazi mno. Kwa siku akasema tumpigie bibi tumpe hongera, umezaa mtoto yani anafanya kazi sana. Kwa kweli kwao ilikuwa kitu kidogo, lakini kwangu nilisikia ufahari sana. Kingine mume wangu anajivunia mimi sana. Na mtu anakuambia I'm proud of you. Na unaweza ufanye kitu afu mwenzako akusapoti, akuongezee nguvu, ni ngumu kupata mtu kama kwa mimi I'm proud of that. Lakini kingine kikubwa sana nachojivunia, jamani, kushikwa mkono na rais sio jambo dogo. Sasa unashikwa na hela.
Kwa kweli nilivyoona ile picha, yaani tu sio hela, nikaona huyu ameenda mpaka kwenye huu mkutano wa marais wako pale na rais wa nchi yako anakushika mkono, ni kitu kikubwa sana.
Yaani ni kitu kikubwa sana, mshukuru Mungu sana. Yaani kulikuwepo na zaidi ya marais wa Afrika zaidi ya 20 mbele pale. Yaani katika kitu ambacho nasema sijui, ila na sio tu basi kwa kile kitu umebuni mpaka kimefika pale, na support ya watu wote nyuma, wafanyakazi tunaofanya nao ni kizuri sana. Na kingine najivunia, unaweza kukuta kuna mkutano wa biashara Zanzibar, afu waziri anauliza Mama Mia uko wapi? Sio kitu kidogo. Au kuna barua inakuja unaiona wameitwa makatibu, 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 eti na Mama Mia kaitwa. Sasa hey, mimi nimefikaje huko? Kwa niseme tu namshukuru Mungu kwamba inaonekana.
Nikushukuru sana Mama Mia, na unamwambia nini mwanamke wa nyumbani ambaye anakuangalia hivi sasa au mtu yote anakuangalia hivi sasa kupitia Kidani? Nini afanyi kama alikuwa hafanyi ili aweze kunyanyuka kupitia matumizi anayoyafanya kila siku?
Napenda kushauri kwamba kila mtu aone matumizi kama mbegu, anakuja anaipanda. Sababu kila mwezi ukitumia 100,000, matumizi yote jumla 100,000, haimaanishi kwamba huo mwezi hautanunua tena nyanya, hautanunua tena mafuta, utanunua tena na tena. Tuamke, tuwe conscious, tuwe na ule uelewa wa matumizi yetu. Hey, ngoja niseme hapa kitu.
Ehe.
Hatujasema ukileta hela ukatulia utapata hela. Sio uchawi huu. Ukitumia ukawaambia na wengine wao wanatumia ndo unalipwa.
Kwa hiyo ni kama unakuwa kama dalali, kama wale watu kati.
Mtu kati. Na siku hizi mtu kati tu anayepokea hela nyingi.
Na madalali inabidi tusajiliwe na ndio maana tunasajiliwa. Haya, nikushukuru sana Mama Mia.
Asante sana mama.
Haya. Na mtazamaji wa Kidani, ni matumaini yangu kwamba umepata somo leo kwa wale ambao hawaelewi haya mambo ya soko la kidijitali kama ambavyo mimi nilikuwa sielewi. Kuna namna tumeelimishwa, na kupitia hayo matumizi ambayo unayafanya kila siku na marafiki ulionao na mashosti ulionao na washikaji ulionao, kumbe unaweza mkawa mnasaidiana kipato kuliko kukopa na kuanza kumkimbia rafiki yako. Kumbe mnaweza mkawa mnapeana mitaji kwa staili hiyo. Kwa hiyo ni wewe na mahali ulipo na mahitaji ulionayo ya kila siku yanaweza kukuingizia kipato na maisha yakawa mazuri kabisa. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kunifuatilia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Kuna namba ambayo inapita hapo chini kwenye screen yako 0688475656. Unaweza pia kunifuata katika mitandao ya kijamii, andika Sauda_Kidani Show ama UTV TZ ama Azam TV TZ. Na namba hiyo tafadhali usipige simu, wewe tuma ujumbe mfupi wa maandishi nini hasa unahitaji, kwa sababu simu ni nyingi sana Na mimi nitakutumia namba ya Mama Mia moja kwa moja, utawasiliana naye. Lakini pia kwa wale ambao wanatuma message, usiandike tu mambo mambo vipi, elezea nini ambacho unatamani mimi nikusaidie kupitia kipindi hiki na mawasiliano yatakuwa mazuri sana. Niwashukuru wale wote ambao wanafuatilia kipindi hiki kutoka nchi zote. Napokea meseji zenu kutoka Burundi, kutoka Rwanda, kutoka South Africa. Nawapenda sana sana sana. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.